Leo hii tumemtembelea wakili wa kujitegemea Faudhia Mustafa ambaye pia yeye ni miongoni mwa mawakili ambao walikuwa wanamtetea aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya. Kitu ambacho kimetufanya tukafika ofisini kwake ni pamoja na kufahamu kuhusiana na plea bargaining, kwa maana ya kwamba mara nyingi tumekuwa tukilisikia, tukuwahi kupata ufafanuzi wa kina kuhusiana na hilo, ambapo tumeelezwa kwamba ni makubaliano ambayo yanafanyika kati ya mshtakiwa na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP, na amekubali kutueleza jinsi ambavyo huwa inafanyika pamoja na mambo mengine. Ameweza kuzungumzia kuhusiana na haki ya Lengai Ole Sabaya, kwa maana ya kwamba kuajiriwa au haki nyingine ambazo pengine anaweza akazipata, na hii ni baada ya Aprili 5, 2023 kuachiwa huru na mahakama ya hakimu mkazi Moshi mkoani Kilimanjaro baada ya kukiri makosa ambayo alisomewa katika mahakama hiyo. Sasa tunaye hapa leo kwenye exclusive aweze kutueleza kiundani kuhusiana na hayo pamoja na mengine mengi.
Naitwa Wakili Fauzia Mustafa, wakili wa kujitegemea hapa Arusha. Kwa lugha nyepesi sana, plea bargain ni mchakato wa maridhiano kati ya mshtakiwa na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, ambapo mshtakiwa anakuwa anakiri makosa ili aweze kupata nafuu katika adhabu ambayo mahakama mwisho wa siku itaitoa. Mchakato huu ni mchakato wa kisheria ambao unaongozwa na sheria yetu ya sheria ya Criminal Procedure Act, yani sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, chini ya kifungu cha 194. Sasa sheria hii ililetwa nchini kwetu mnamo mwaka 2019 na kuweza kuwekwa kwenye sheria hiyo. Lakini nchi ambazo zimeendelea ni utaratibu ambao wamekuwa wakiutumia kwa muda mrefu sana. Sasa utaratibu huu unakuwaje? Utaratibu huu unakuwa pale ambapo mshtakiwa kwa ridhaa yake anaona kwamba kupitia mchakato mzima wa kusikiliza kesi kuanzia mwanzo mpaka mwisho utachukua muda, na labda ushahidi unaweza ukawa ni mzito kwa upande wake. Kwa hiyo anaandika barua kwa mkurugenzi na kuomba kufanya maridhiano hayo. Baada ya kupokelewa kwa barua yake kwa ofisi ya mkurugenzi wa mwendesha mashtaka, yeye ana ridhaa ya kukubali ama kukataa. Pale ambapo atakubali, basi maongezi haya yatafanyika na mwishowe watafikia kwenye maridhiano ya kuandaa mkataba, na mkataba huu utapelekwa mahakamani na kusajiliwa. Lakini itambulike pia kwamba si mshtakiwa peke yake ndiye ambaye anaweza akaanzisha maridhiano hayo. Ofisi pia ya DPP inaweza ikaanzisha mazungumzo hayo ambayo mwishowe wanaweza wakafikia maridhiano, na wao watafanya hivi baada ya kuangalia kesi ambayo wanayo, ushahidi walionayo dhidi ya mshtakiwa, kama ni mzito au sio mzito au uko vipi. Kwa hiyo na wao pia wanaweza wakaanzisha mazungumzo haya ya maridhiano. Sasa sio makosa yote ambayo maridhiano haya yanaweza yakafanyika. Kuna baadhi ya makosa ambayo sheria chini ya kifungu cha 194 F cha sheria hii ya mwenendo wa makosa ya jinai kimeweka kwamba baadhi ya makosa hayataingia kwenye maridhiano. Kwa mfano, baadhi ya makosa ni kama makosa ambayo yanahusisha makosa ya kijinsia, tuseme sexual offenses ambayo adhabu yake inazidi miaka 5. Lakini pia kuna makosa ya ugaidi, na kuna makosa ya madawa ambayo yanahusisha madawa ya kulevya ambayo yana ukubwa wa kilograms Yani madawa ambayo mshtakiwa akikutwa na madawa ambayo yamezidi kilo ambazo zimeelezewa kwenye sheria, pia hapo huwezi kuingia kwenye maridhiano. Lakini pia ukikutwa na government trophy ambayo thamani yake inazidi milioni 20, hutoweza kuingia kwenye maridhiano haya. Haya ni baadhi ya makosa tu ambayo yamewekwa chini ya kifungu hicho. Kwa hiyo sasa pale ambapo DPP amekubali kufanya maridhiano haya, watakaa mshtakiwa, wawakilishi wa DPP, mhanga ambaye kwenye kesi hiyo sasa inayohusika ndo atakuwa yeye ndo amepata tatizo ama amepata madhara fulani, naye pia ana haki ya kushirikishwa kwenye mazungumzo haya, kwa sababu mwisho wa siku naye anaweza akasema kwamba mimi kwenye hili basi nitatamani kupata fidia ya kiasi fulani ili na mimi niridhike kesi hii iondolewe mahakamani. Kwa hiyo maridhiano hayo yatakapofanyika kati ya watu watatu hawa yatawekwa kwenye maandishi, ambao wataandaa muktasari ambao wataelezea vile vyote ambavyo vimejiri kwenye mazungumzo hayo. Na baada ya hapo sasa ule muktasari ndio utatumika katika kuandaa mkataba huo wa maridhiano. Na baada ya hapo ofisi ya mwendesha mashtaka ndipo itakapotoa taarifa sasa mahakamani kwamba wamepokea barua ya kuomba kufanya maridhiano hayo na wamekubali na wameshaandaa na mkataba. Kwa hiyo mahakama hapa ndipo itakapojulishwa utaratibu huu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba huu mchakato mzima unafanyika nje ya mahakama, haufanyiki ndani ya mahakama. Mahakama itashirikishwa pale tu ambapo mchakato mzima umekamilika. Sasa ni nini kinachotokea? Kinachotokea kwenye maridhiano haya, kunakuwa kuna mashtaka ambayo yapo, ambayo yana makosa makubwa. Sasa pale ambapo wameshakubaliana, mashtaka yale huwa yanapunguzwa kwenda kwenye makosa madogo. Kwa hiyo inapofikia mahakamani, mtuhumiwa anaenda kukubali yale makosa mapya ambayo atakuwa ametengenezewa baada ya maridhiano. Na mahakama itamhoji kama kweli amefanya haya makubaliano kwa ridhaa yake au kama amelazimishwa, na akikubali kwamba ni kweli, basi ataapishwa na kusema kwamba vyote ambavyo viko kwenye mkataba ulioandaliwa ni vya kweli na hajalazimishwa na mtu yoyote. Baada ya hapo utaratibu utafata wa kesi kawaida, kusomewa hoja za awali zile ambazo zinaelezea sasa yale mashtaka ambayo yako pale kwamba yalitokea wapi, lini na vipi. Alafu baada ya hapo ndipo ambapo sasa mahakama itatamka kwamba mtuhumiwa amekutwa na hatia kwa makosa ambayo amekiri na itatoa adhabu. Lakini hapo hapo kwenye swala la adhabu, sheria pia inaruhusu wanapokuwa wanafanya makubaliano hayo, maridhiano hayo, kupanga adhabu ambayo mtuhumiwa anastahili kupewa. Kwa hiyo wakati wa adhabu pale, kabla mahakama haijatoa, mwendesha mashtaka atasimama na kusema kwamba tunaomba mahakama pia izingatie kifungu fulani ambacho kinaongelea adhabu ambayo wamekubaliana mtuhumiwa apewe. Kwa hiyo mahakama pale wakati inatoa adhabu hiyo sasa itazingatia hayo, lakini pia itazingatia na maombolezo ambayo yamefanywa aidha na mtuhumiwa mwenyewe au wakili wake. Ndio. Kwa hiyo inaweza ikakubaliana na ile adhabu ambayo wamekubaliana kwenye maridhiano au ikakataa na kufanya maamuzi mengine ambayo mahakama itaona kwamba yanafaa. Lakini kukataa kwa mahakama hakuzuii mazungumzo mengine kuendelea kufanyika. Sababu ni maridhiano, upande wowote unaruhusiwa kubadilisha mawazo, lakini sana sana anayeangaliwa hapa ni mtuhumiwa.
Kwa sababu yeye maisha yake ndio yako hatarini kwa kupata kifungo au adhabu kubwa, basi anapewa haki yeye pale ambapo atasema mimi sina nia tena ya kuendelea na maridhiano hayo, yataishia hapo. Basi ataandika barua kwenda kwa ofisi kama alivyoandika awali kwenda kwa ofisi ya mkurugenzi wa mwendesha mashtaka, basi naye atasema pia mimi nimefikiria na nimeona kwamba sina nia ya kuendelea na maridhiano hayo, na itakapokuwa hivyo basi kesi yake ya ambayo alifunguliwa awali itaendelea kama kawaida, na wataanza kuleta mashahidi na kusikiliza ushahidi, na mwisho wa siku mahakama yenyewe itamhukumu au kumwachia kutokana na ushahidi ambao utakuwepo pale. Lakini yeye baada ya mchakato mzima kufanikiwa na kusajiliwa mahakamani, na kama mlivyoona kilichojiri jana, basi ule mchakato umefungwa rasmi. Na itambulike tu kwamba huu mchakato unapokuwa umefanyika na mahakama imetoa hukumu kutokana na mchakato huo mliofanya wa maridhiano, hutoweza kukata rufaa kwenye maamuzi ya mahakama kukutia hatiani, kwa sababu kimsingi umekiri makosa yale ambayo utakuwa ulisomewa. Lakini haki ambayo unaweza ukaipata ni kama haujaridhika na sentence, yani ile adhabu ya adhabu ambayo utakuwa umepewa na mahakama, kama hujaridhika nayo, na ndo hapo tu ndipo unapoweza ukakata rufaa na kwenda mahakama ya rufaa. Na kama ulikuwa mahakama kuu utaenda mahakama kuu kama ulikuwa mahakama ya chini, na mahakama ya rufaa kama ulikuwa mahakama kuu. Kwa hiyo haki pekee inayopatikana ni ya rufaa ni pale tu ambapo hujaridhika na adhabu. Yeye makosa ambayo amekiri na ambayo amekutwa na hatia nayo, na akapewa adhabu ambayo amepewa, haya si kati ya makosa ambayo yanamzuia mtu kushiriki shughuli za kisiasa. Katiba yetu chini ya ibara ya 67 inaelezea, ibara ndogo ya pili C na D inaelezea mazingira ambayo yatamzuia mtu kujiingiza kwenye shughuli za kisiasa, aidha kwa kugombea ubunge, udiwani. Sasa makosa ambayo yako pale kwa ufupi tu ni makosa ya utovu wa uaminifu. Yale mawili hayahusishi kuvunja uaminifu katika dhamana ambayo alipewa au alikuwa amepewa. Makosa hayo tu ndo huwa yanamzuia mtu kushiriki kwenye shughuli za kisiasa baada ya kutiwa hatiani kwa makosa hayo. Kwa hiyo kwa ufupi itoshe tu kusema kwamba yeye makosa hayakuwa kati ya makosa yake ambayo yamemtia hatiani. Kwa hiyo shughuli za kisiasa anaweza akaendelea nayo. Pia kuajiriwa serikalini bado ana nafasi hiyo, kwa sababu hakuna ukiacha sheria ya uchaguzi hiyo, hakuna sheria nyingine ambayo itamzuia yeye sasa kufanya kazi serikalini, au ukiangalia hiyo ibara ya 67 haimzuii pia yeye kuendelea na shughuli za kiserikali. Kesi zilizobakia kwa sasa ni za rufaa, ambapo DPP alikata rufaa kwenye kesi zile mbili za awali ambazo Lengai Ole Sabaya alikuwa ameshinda. Kwa hiyo mmojawapo kuna nia ya kukata rufaa mahakama ya rufaa, lakini vile vile kuna rufaa ambayo iko mahakama kuu ambayo tulianza kidogo alafu ikasimama kutokana na kwamba sisi tulifanya maombi ya mapitio kwenda mahakama ya rufaa. Kwa hiyo kimsingi kuna kama kesi tatu. Moja ni hiyo ambayo ni ya kwake ya maombi ya mapitio ya mahakama ya rufaa, lakini mbili ni hizo ambazo ni za DPP mwenyewe. Kwa hiyo kesho kesho kutwa watu wasishangae pale kumuona tena mahakamani wakasema mbona tuliambiwa ameachiwa na sasa tunamuona mahakamani. Ni kwa sababu ya hizo kesi ambazo zipo huko. Labda kama kutakuwa kuna mambo mengine yatakayotokea huko mbele ambayo kwa sasa hatuyajui ni yapi.
Kwa ufupi, huu ndo mchakato mzima wa plea bargaining, yani maridhiano kati ya mtuhumiwa na ofisi ya mwendesha mashtaka.